Wa kaunti ya Kiambu hii leo wamefanya kikao spesheli cha malalamishi dhidi ya gavana wa kaunti hiyo Paul Kimani Wamatangi. Viongozi hao wamemtaka Wamatangi kuelezea jinsi wakfu wake wa Wamatangi Foundation unatekeleza wajibu wa kufanikisha miradi ya maendeleo ya kaunti bila ya kuwahusisha mgao wa fedha za elimu na vilevile kutumia afisi yake vibaya kama kutia picha zake kwenye magari ya serikali ya kaunti kwa manufaa ya wakfu wake.
Mapema hii leo wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu wamefanya mkutano kwenye afisi za gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi. Madiwani hao waliojawa na hasira wamemtaka gavana Wamatangi kuliweka wazi kusudi lake la kutumia wakfu wake binafsi kwa jina la maendeleo ya kaunti ya Kiambu na kuwatema nje viongozi waliochaguliwa na wananchi.
Kama kwangu Ting'ang'a, yeye anaenda mashinani na anasema Mwaura hana responsibility ya representation at the ward. Surely, surely. I niliitisha kura, niliomba kura, nikapewa. Huyu ni appointed. Is he recognized within the act?
Kwa nini tulikuwa tunapitisha ma CEC kama CEC hawezi fanya kazi? Ati kazi yote lazima ikuwe kwa governor. Ukipigia CEC wa barabara, tinga tractor ya kulima barabara lazima ukuje kwa governor.
Pia wamemtaka gavana huyo kuweka kitita kamili cha fedha za mpango wa kuwasaidia wanafunzi, huku akidokeza kuwa Wamatangi anawalaghai wana Kiambu kwa manufaa yake binafsi.
Pesa zimewekwa za bursary in this financial year, zile tulikuwa supposed kugawa ni 100 million. But my governor ameandika, alisema wakati ya ni Mashujaa Day, Jamhuri Day, alisema tutagawa 200 million. Nauliza nikiwa chairman wa education, where is the other 100 million? Because ile pesa iko pale is 100 million. So he is taking us in conflict. Our people are expecting to gawe 200 million, but we only have 100 million.
Wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation. Sisi ndio tulichaguliwa na watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu sisi ndio wanauliza maswali. Ikifika ni mambo ya basari, wazazi wanakuja kwetu manyumbani, hawaendi kwa wale watu wa Wamatangi Foundation. Na sisi tulikuwa tunataka kuambia governor apeane basari kulingana na vile imenakiliwa katika kisheria. Sheria imesema kwamba ma MCA ama ward zitapata basari asilimia ya 85 na asilimia 12 zibaki kwa ofisi yake, aweze kujua ile asilimia anafaa kutumia hiyo group ya Wamatangi Foundation ni asilimia ya 12.
Kwa hivyo tunaomba gavana afuate sheria ya kwamba bursaries zitoke na zitoke sasa. Shule iko karibu kurudiwa sasa, tunataka atumie ile njia inayofaa kisheria.
Gavana huyo ambaye hakuwasili leo afisini mwake anaonekana kuwa na kibarua kikubwa cha kuwashawishi viongozi hao waliochaguliwa na wale walioteuliwa ambao wameapa kutolegeza kamba hadi pale malalamiko yao yatasikizwa na kutatuliwa.
Kwa ile gari mnaona za NHIF, hii nini anafanya NHIF, bado amebandika picha kwa gari zake ili watu waone na ni gari za kaunti. Sisi tunataka kusema hatukubaliani na kuwekwa kwa picha za gavana kwa gari za kaunti.
Mimi ninaomba gavana Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government. Delink.
Huenda kaunti ya Kiambu ikashuhudia mgogoro zaidi kati ya gavana na bunge la kaunti endapo pande zote mbili hazitaweza kupatana na kushirikiana katika kuwahudumia wana Kiambu. Moses Okech, LookUP TV.
Naam, shukran Moses Okech.